Zanzibar, ambapo mwandishi wetu amekariri taarifa isemayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewasimamisha kazi watendaji wake 12 kwa madai ya kuhusika na upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 571 katika wizara mbalimbali za serikali hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari visiwani Unguja, waziri wa fedha na mipango Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema ameamua kuwasimamisha kazi watendaji hao ili kupisha uchunguzi wa upotevu wa fedha hizo.
Tumebaini upotevu wa fedha za serikali ambao tumeanza kuchukulia hatua. Upotevu huu umeonekana sio wa bahati mbaya. Tumebaini upotevu wa fedha za serikali
Bahati mbaya katika kozi ya utendaji, lakini huu unaonekana umepangwa
ambao tumeanza kuchukulia hatua. Upotevu huu umeonekana sio wa bahati mbaya, na kuna upotevu mwingine unaweza kutokea kwa bahati mbaya katika kozi ya utendaji, lakini huu unaonekana umepangwa na umetekelezwa kwa njama za watendaji wa sehemu ya fedha na uhasibu.
utendaji wa sehemu ya fedha.
Ni njama na ilipangwa, na hadi sasa kuna hundi zenye thamani ya shilingi milioni 571 ambazo zimeshindwa kulipwa kwa sababu ya uhalifu huu.
Dkt. Khalid amewataja wafanyakazi waliosimamishwa kazi kuwa ni pamoja na naibu mhasibu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wahasibu wakuu wa wizara sita na watendaji watano kutoka kitengo cha malipo. Hata hivyo, ametoa msisitizo kwa watendaji wa serikali kuwajibika katika majukumu yao na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Jumla ya shilingi bilioni 841.5 tayari zimeidhinishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Wizara ya Fedha katika mwaka wa fedha 2016/2017.
Na tuelekee sasa.